Idara ya Maendeleo Kanisa Katoliki Caritas Jimbo Kuu Katoliki Tabora imezindua kampeni ya ugawaji wa vifaa kwa wakulima vitakavyowawezesha kutumia katika shughuli zao za kilimo. Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika katika kijiji cha Igosha kilichopo manispaa ya Tabora, Melkisedeki Kitindi ambaye ni bwana shamba kutoka Caritas ameeleza kuwa vifaa hivyo ikiwemo majembe ya kulimia na ng'ombe yani plau vitatolewa katika vikundi vya wakulima ambavyo vipo katika manispaa ya Tabora.
Kwa majina naitwa Melkizedeki Kitindi, mimi ni bwana shamba kutoka idara ya maendeleo ya Kanisa Katoliki Caritas, na leo tumekusanyika hapa kwa lengo la uzinduzi wa ugawaji wa majembe ya ng'ombe ambayo tutayatoa kwa vikundi 22 kutoka katika kata 4 ambazo ziko ndani ya Tabora Manispaa, katika kata ya Ifucha, Ikomwa, Tumbi pamoja na Kabila. Majembe haya tutayatoa, maana yake kila kikundi ndani vya vikundi 22, kila kikundi kitaweza kupata majembe mawili mawili.
Melkisedeki Kitindi amebainisha kuwa malengo ya kugawa vifaa hivyo kwa wakulima na vikundi hivyo ni kurahisisha utendaji kazi wa wakulima wa vikundi hivyo, hali ambayo itaongeza uzalishaji katika maeneo yao.
Lengo kubwa kutoa majembe haya ni kupunguza kazi kubwa ambayo wakulima wanaingia na gharama kubwa ambayo wanaitumia katika kulima, ili kwenda na muda walau wapate njia rahisi ambayo inaweza ikawarahisishia wao kufanya kilimo chao kikawa kizuri na chenye tija. Kwa hiyo tukaona kwa kuleta haya majembe ya ng'ombe yatasaidia mzunguko katika wanakikundi kutokana na taratibu zao ambazo wamepangiana. Na leo tunafurahi pia tumesikia kwenye kikundi hichi kwamba tayari wana mikakati ya mwanzo ambayo ni kutafuta ng'ombe, na tayari ng'ombe wameshawapata, ng'ombe wa mwanzo ambao watawatumia kwa kipindi hichi ambapo wakiwa wanaendelea na mikakati yao ya muda mrefu ambayo ni kikundi hichi kiwe na ng'ombe zake kwa ajili ya kazi hii maalum ya kulima. Kwa hiyo tutaendelea na vikundi vingine hivyo ambavyo vimebaki. Kwa leo tumetoa kikundi kimoja na ambapo tumeshuhudia mkurugenzi wetu akizindua zoezi hili. Kwa hiyo tumebakiza vikundi vingine 21 kutoka katika kata hizo ambavyo na venyewe tutavifikia. Lakini malengo ya Caritas ni kuendelea kuhudumia jamii ya wakulima, kuhakikisha wakulima hawa wanapata maendeleo kutoka katika kazi yao hiyo.
Mbali na hayo, Kitindi amewataka wanavikundi kuvitunza vifaa hivi ili viweze kuwasaidia kwa muda mrefu, huku akiwasisitiza wawe na juhudi za kufanya kazi za mradi huu ili ziweze kuwaletea manufaa zaidi.
Neno langu kubwa la msingi kwanza, ninaomba utunzaji mzuri wa vitu ambavyo tunavitoa. Mfano leo tumetoa majembe, maana yake yakikosa kutunzwa na kuhifadhiwa vizuri, maana yake mwakani tunaweza tusiwe nayo. Hata hiyo mipango ambayo tumepanga ya kununua ng'ombe, kabla utanunua ng'ombe jembe tayari lilishakufa. Maana yake wawe na utunzaji mzuri, wayaweke vizuri, lakini hata kwa mbegu ambazo tumezitoa zitumike kama ambavyo inapaswa. Lakini la mwisho na kuu kabisa, naendelea kusisitiza kila mmoja ambaye ni mwanakikundi wa kikundi chochote kile cha Caritas aendelee kujitoa katika kutimiza yale yote ambayo tumekubaliana, hasa katika kufanya kazi za mradi, kwa sababu kazi zote, shughuli zote za mradi zipo kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe, lakini sio kwa ajili ya manufaa yetu.
Naye mkurugenzi wa Caritas Jimbo Kuu la Tabora, Padri Pascal Kitambi, amewataka wanakikundi hao kudumisha amani na upendo katika vikundi vyao, hali itakayoleta manufaa zaidi.
Na zaidi ya yote niwaombe tu jambo moja. Wale ambao zamani walikuwa wanakunywa kunywa bia, kulikuwa na kamsemo kwenye bia moja ilikuwa inaitwa bia ya safari, kwamba safari moja huanzisha nyote mlikuwa hamnywi bia. Safari moja huanzisha nyingine. Kwa hiyo unaweza ukakuta huu mradi mmoja mkafanya vizuri sana na mkawa mfano. Kwa hiyo ukitokea mradi mwingine wowote ule, anasema kuna sehemu fulani wako vizuri sana na kikundi chao, mtakumbukwa vizuri sana. Kumbe ni waombe katika hizi shughuli zote ni ushirikiano tu, kwa sababu mwisho wa siku tupime kwamba huu mradi umeleta mafanikio gani kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe zaidi kuwa na ushirikiano wa kwenu ninyi kwa ninyi, Na vile vile pamoja na hawa watendaji kazi kutoka idara ya Caritas. Kumbe niwashukuru sana, asanteni sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi cha Wazalendo kilichopo Igosha, Muhoja Simon, pamoja na wanakikundi wengine wameishukuru Caritas kwa kutoa vifaa hivyo, kwani vitawarahisishia ulimaji wa mashamba yao kwa wakati, huku akibainisha mpango kazi wa matumizi ya vifaa hivyo.
Naitwa Mmoja Simoni, mimi mwenyekiti wa kikundi cha Wazalendo kinapatikana kijiji cha Igosha, kitongoji cha Mwambeshi. Kwanza Caritas naishukuru kwa kutetea majembe ya ng'ombe, yatatuwezesha kumaliza mashamba yetu kwa haraka zaidi na tutamaliza kwa wakati mwafaka, kwa sababu hatutalima tena kwa mkono, tutalima kwa jembe la ng'ombe. Ina maana zamani tulikuwa tunalima kwa mkono tunachelewa kumaliza mashamba, sasa hivi tutakuwa tunamaliza mashamba kwa wakati. Hivyo tunashukuru Caritas kwa kuliona hilo na kutuwezesha pia. Tumeweka mpango kazi kama ifuatavyo. Tuna mpango mfupi na mpango wa endelevu zaidi. Mpango wetu baadaye tutanunua ng'ombe wetu kama kikundi, tutakuwa tunatumia hao kwa miaka inayokuja mbele zaidi.
Kwa majina naitwa Joyce Nteko. Tulilomba sana ikikundi cha Caritas chatuwezesha sana mambo mengi sana.
Tunaishukuru Caritas kwa kutuwezesha katika mambo mbalimbali ikiwemo elimu ya matumizi ya vyoo bora pamoja na kutujengea majiko banifu.
Kwandija ubusafi taitukinabo choo tatumila kuja milimani. Majiko banifu tali tukinago ing'wi tatumilage shida sana.
Kwa jina naitwa Esther Matias Ulimwengu, ni mwenyeji wa kijiji cha Igosha. Natoa shukrani zangu sana kwa shirika la Caritas kwa kuja kutuelimisha na kutuwezesha vile vile. Kwanza nashukuru tulipata kuku, pili tukapata mafunzo mbalimbali ya kuhusu maisha yetu na mazingira. Tumewezeshwa mbegu, pili tumewezeshwa tena masheli ya ng'ombe. Tunashukuru sana kwa kuendelezea vilimo vyetu. Mungu awabariki sana.
Caritas Tabora imekuwa ikitoa vifaa mbalimbali vya kilimo na ufugaji, ambapo kabla ya kampeni hii ilitoa mbegu ya mazao mbalimbali ikiwemo mahindi pamoja na alizeti kwa ajili ya uzalishaji. Mimi ni Faustin Madilisha wa Taa Bora Online TV.